Ni shauri la jinai namba 8607 mkwaju 2025, Jamhuri dhidi ya Tundu Antipas Lissu. Ni shauri ambalo linaendelea katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo leo anatarajiwa kufikishwa katika mahakama hii, ambapo ataendelea kusomewa mashtaka na kusikilizwa kwa shauri lenyewe la linalomkabili ndugu Tundu Antipas Lissu. Na kama unavyoona, hivi ndivyo hali ilivyo katika mahakama hii, ambapo baadhi ya wananchi na baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamejitokeza katika mahakama hii kwa ajili ya kusikiliza hilo shauri ama kesi hiyo inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu. Na ikumbukwe tu kwamba jana kulitolewa hamasa na katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika kwamba ni vema leo wananchi na wapenzi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ingekuwa vizuri waendelee kujitokeza kwa ajili ya kusikiliza shauri hilo, lakini ikiwa ni ishara ya kumuunga mkono Tundu Antipas Lissu kwa sababu wao wanaamini kwamba shitaka hili linalomkabili ni kama wao hawalielewi vizuri, lakini yote na yote tunaiachia mahakama. Wakati leo hii kesi ikitarajiwa kuendelea, na tukumbuke kwamba jana wakili msomi Boniface Anyisire Mwabukusi ambapo alieleza kupitia ukurasa wake wa Facebook kwamba walikutana baina ya baraza la uongozi la TLS na jaji mkuu wa Tanzania Mheshimiwa George Masaju na kuzungumza mambo kadhaa ikiwemo suala la taswira ya mahakama kama chombo huru cha utoaji haki, huku wakifafanua kwa kusema kwamba aliyasema kwamba walimwasilishia Mheshimiwa Jaji Mkuu hoja na wasiwasi wao kuhusu mambo ambayo kwa mtazamo wa TLS yameanza kuibuka mahakamani wakati wa uendeshaji wa mashauri na hayasaidii kuimarisha taswira ya mahakama kama chombo huru cha utoaji haki, kinyume na ahadi na matarajio ya wananchi. Na alienda mbele zaidi akifafanua kwa kusema kwamba baada ya mawasiliano ama mawasilisho yao, Mheshimiwa Jaji Mkuu aliwapokea kwa umakini na akasikiliza hoja zao na kueleza kuelewa kwake juu ya masuala yanayowasilishwa na kuahidi kushirikiana na wadau wengine kupunguza masuala ya namna hii na kuhakikisha wakati wote sio tu haki itendeke bali ionekane ikitendeka. Na jambo la pili alieleza kwamba kulikuwa na masuala ya utawala bora na wajibu wa mawakili. Lakini na jambo la tatu alieleza suala la dhamana kwa mahakama za mwanzo na akifafanua kwamba walipowasilisha na kuzungumza kuhusu msongamano wa mahabusu na haki za wananchi kupata dhamana mara moja wanapofikishwa mahakamani, na walipata fursa pia kupata ufafanuzi kutoka kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu kuhusu maelekezo yake ya hivi karibuni kwamba kuanzia sasa mahakama za mwanzo zihakikishe kila anayefikishwa mbele yake kwa makosa yanayodhaminika apewe dhamana mara moja, ama kwa kujidhamini au kudhaminiwa. Lakini Mheshimiwa Jaji Mkuu alibainisha kwamba wakati anatoa tamko hilo kulikuwa na zaidi ya mahabusu 1411 katika mahakama za mwanzo, na kufikia tarehe 30 Julai 2025 wote walikuwa wamepewa dhamana, na kwamba Jaji Mkuu aliwadokeza kuhusu kusudio la mahakama kuhakikisha kuwa hata katika mahakama za wilaya na hakimu mkazi swala lolote lenye kuwa na dhamana watuhumiwa wapewe dhamana mara moja wanapofikishwa mbele ya hakimu, na kwamba Jaji Mkuu aliwaomba wananchi kutoa taarifa pale wanapoona kuna uvunjifu ama uvunjaji wa maelekezo hayo kuhusu dhamana kupitia mahakimu wafawidhi au majaji wafawidhi wa maeneo husika. Lakini namba 4 anasema kwamba haki ya kupata haki kwa wakati na uwazi wa mashauri. Anasema walijadiliana umuhimu wa mashauri hususan yenye maslahi kwa umma kusikilizwa na kuamuliwa kwa wakati. Pia walisisitiza haki ya wadau wa mahakama kuhudhuria na kushuhudia mashauri kwa amani bila bughudha.